DW Utamaduni na Sanaa.
Wenyewe husema supu ya pweza ina utamu wake asilia. Asiyekunywa supu ya pweza ni hasara yake, kwani anakosa mengi ya raha za dunia. Pweza na supu yake ni chakula cha jadi cha kitamaduni kinachoenziwa sana katika ukanda wa mwambao wa pwani. Ni aina ya samaki anayependwa zaidi kama kitoweo miongoni mwa wapwani, lakini kwa wengine samaki huyu ni zaidi ya kitoweo kwao. Kivipi tena? Watu na utamaduni wao bwana. Mengi zaidi kuhusu utamaduni wa kitoweo hiki kisiwani Mombasa, pwani ya Kenya, ni kwenye kipindi hiki cha utamaduni na sanaa, ukiwa nami Fathiya Omar.
Pwani ya Kiwengwa, ukitaka wewe uje, eti pwani ya Kiwengwa, mambo yako fukweni. Pwani ya
Pweza ni kiumbe wa baharini kama vile samaki wengine, ngisi, papa na taa, mwenye kiwiliwili kidogo na rundo la mikia, anayependwa sana kama kitoweo miongoni mwa wakazi wa pwani. Aidha, supu ya samaki huyu adimu pia inaenziwa sana katika utamaduni wa wapwani, kwani wenyewe wanasema bila supu hiyo mchezo haujakamilika. Salma Marshed ni kungwi kutoka Tanzania.
Pweza chimbuko lake lilianza kwa watu wa pwani. Watu wa pwani ndio watu ambao wabunifu mara nyingi wa vyakula vya asili, wanaweza kutumia hata mitishamba, vitu vingine tofauti. Waafrika wa mwambao wa pwani ndio watu wa kwanza kufanya chimbuko la asili ya pweza, ya kutafuta pweza anatumikaje, anastarehesha kitu gani, pweza anarutubisha kitu gani. Na watu hao ni asili zile za zamani, miaka ya nyuma, kwenye miaka ya 40 huko 45, ndio watu ambao walikuwa wanapenda kula samaki sana sana, na wakamjua pweza ni samaki ambaye analeta hisia haraka haraka.
Katika miaka ya hapo nyuma, ulaji pweza ulikuwa maarufu sana katika jamii, haswa miongoni mwa wanandoa au wapendanao, kutokana na sifa na manufaa yake haswa katika kunogesha mapenzi.
Pweza ni chakula ambacho wanaume wengi wa zamani walikuwa wakikitumia, walikuwa wakitumia hasa kwa ajili ya uchovu. Mara nyingi wanaume wa zamani walikuwa wakifanya kazi nzito ambazo zilikuwa zinawafanya hata hisia za tendo la ndoa zikawa zinakosekana. Sasa wakajaribu kutumia kitu mbadala ambacho kitawawezesha wao kurudisha hisia zao za haraka haraka. Wakajaribu kufanya vitu tofauti tofauti vya asili, lakini ikapatikana pweza ambaye yuko baharini, ni chakula tena kinarutubisha mwili, kinarutubisha afya. Pweza yule akagundulika kuwa anarudisha hisia za wanaume haraka haraka.
Kwa upande mwingine, kulingana na wataalamu wa afya, pweza ni muhimu kwa afya na lishe ya mwanadamu kutokana na madini, protini na virutubisho alivyonavyo.
Kwa majina naitwa Dr. Jalab Ashraf. Pweza katika chakula ina asilimia 30 ama zaidi ambayo ni protein, na protein katika mwili wa binadamu inasaidia kujenga mwili wa binadamu katika misuli na mifupa, na vile vile inasaidia kuunga viungo na husaidia pia katika kukuza nywele. Pweza pia ina mafuta muhimu ndani ya mwili wa binadamu inajulikana kama omega 3 fatty acid. Hizi omega 3 fatty acids ni muhimu kwa moyo. Kuna madini tofauti tofauti zinazopatikana katika mnyama huyu pweza. Baadhi ya madini ni iron ama madini ya chuma, na madini ya chuma inajulikana kuwa inasaidia kuongeza damu katika mwili wa binadamu, lakini sio kila mmoja anayekula pweza anafaidika na kiafya na pweza. Kuna watu wakila huwa wanapata hasasia ama allergies kwa ajili ya kula kule pweza. Kuna wanaopata hasasia ya muwasho peke yake, kuna wengine wanafura macho, kuna wengine wanapata pumzi, na kuna wengine inawahatarisha mpaka kimaisha na inaweza kuwaletea athari mbaya zaidi. Kitu kingine ambacho ni maarufu kwa watu wa pwani ni kuwa pweza ni chakula ambacho kinaongeza nguvu za kiume. Na watu wengi wana imani kama hiyo na watu wengi wanadhania hivyo. Lakini kulingana na utafiti, hakuna utafiti kikamilifu kusema kuwa kihakika kweli nyama ya pweza inaongeza nguvu za kiume.
Katika eneo la Majengo, mojawapo ya mitaa mjini Mombasa ambayo biashara ya pweza ni maarufu sana, na kutana na mpishi Ali Abubakar Muhammad akikaanga na kuchoma minofu ya pweza majira ya jioni, jua likielekea kutua.
Pembeni anaonekana akichemsha supu ya pweza kwenye chungu ambayo huungwa kwa viungo mbalimbali ikiwemo limau.
Nilikaa nikaangalia pweza ndio ana manufaa mingi kwa upande wote, kwa wanaume, kwa wanawake na kwa watoto. Pengine nikianza kwa upande wa wanaume, mojawapo huongeza nguvu za kiume. Kwa upande wa wanawake, mara nyingi ikiwa mwanamke ni mjamzito mwenye ujauzito wa mwezi wa kwanza au wa pili, si sawa kunywa ile supu, maana ile supu yenyewe ni moto hasa, na ikiwa mimba bado ni changa, huenda ikafanya nini, ikaharibu au katoa ule ujauzito. Na tunashauri ikiwa mwanamke ambaye ni mjamzito miezi 9 anywe kwa wingi ile supu, maana humsaidia katika wakati wa kujifungua.
Kibakuli cha supu ya pweza huuzwa kwa shilingi 200 huku vipande vya minofu ya pweza vikiuzwa kwa shilingi 350 za Kenya.
Hii supu ya pweza mara nyingi huibandika kuanzia alfajiri ya asubuhi, huibandika kwa makaa, kwa moto mdogo mdogo, basi ndipo inapoiva kwa uzuri. Ndo mara nyingi utapata ile supu ya pweza yenyewe rigirigi na nzito nzito inayotakikana.
Kando na supu ya pweza kuna kitu kingine unachofanya?
Kuna pweza wa kuchoma, anakuwa kama mfano wa nyama choma vile, amechoma dawa na kuiva na kuonesha rangi nzuri. Kuna pweza wa nazi, tunamtia tui zito lile, anakuwa ni pweza wa nazi. Kuna pweza wa rojo.
Pembeni wateja mbalimbali wamejumuika hapa kijiweni wakitaka kitoweo hicho. Wanaume ni miongoni mwa wateja hapa wanaokula pweza na kunywa supu, wakisema wanafurahia supu hiyo adimu, kwani inawasisimua na husaidia katika kuregesha nguvu za kiume. Hewa watu na utamaduni wao bwana. Hussein Mohamed ni mkazi wa Mombasa.
Kusema kweli, mimi hutumia sana hii supu ya pweza, usinione ndo maana niko hapa. Kama ingekuwa si kuwa ina kazi ya muhimu, usingenipata hapa, na wala situmii mara moja mimi. Kila mara nikipata nafasi ya kwangu mimi hujileta hapa, nikapata kikombe changu kimoja, mara nyingine nikatia vikombe viwili. Basi ukirudi huko nyumbani, manake siku hizi ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu yale masala ya chumbani kule, chumbani umekuwa kule ni maelezo mengi tu, vitendo wewe hakuna.
Wanawake pia ni watumiaji wa chakula hiki cha kale, ijapokuwa wengi wao waliona haya kuzungumzia matumizi ya pweza hadharani.
Kwa majina naitwa Hadija Raj. Kawaida mimi napenda sana siku kama za wikendi kutayarisha supu ya pweza, hususan kwa mimi na mume wangu. Tamaduni hii nimekuwa nikiikuza sana, japo sehemu kubwa ya pwani hawaitilii maanani, lakini kwa mimi na mume wangu ni supu ambayo tunapenda kuitumia sana, kwa sababu inatufanya tu miili yetu inakuwa ina joto. Tunapokuja katika mambo ya kindoa, inachangia zaidi katika kutupa nguvu na msisimko zaidi.
Baadhi waliniarifu kwamba unywaji supu ya pweza ndio dawa mahsus ya kumaliza shida za ndoa katika jamii. Hussein Mohamed ni mkazi wa Mombasa.
Ndio maana mimi nawashangaa vijana wengi siku hizi wanakuwa wakimbilia madawa yale, kukimbilia makemisti ili sijui apate kuongeza nguvu ile, ili kusudi akifika kule chumbani akapata kwenda kuika akawe kijogoo. Siku hizi hayo mambo ndio naona yanawaharibishia sana vijana. Mimi nawaambia turudi kwenye masala ya jadi. Masala ya jadi ni pale wewe unakwenda unapata kikombe chako cha supu ile ya pweza, ili ukapata kufanya mambo yako vizuri kule chumbani.
Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ya kuhifadhi utamaduni huu wa kitoweo cha pweza hapa mjini Mombasa kutokana na usasa uliochangiwa na mienendo ya kimagharibi unaotumiwa na baadhi ya wakazi hapa, haswa vijana. Salma Marshed ni kungwi kutoka Tanzania.
Kwa sasa vijana wengi wanatumia madawa ambayo hayafai kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo pale ndo anajiharibu, kwa sababu nguvu yake yeye anayo tayari. Sasa anataka kufanya twice. Ikiwa twice sasa inakuwa imeshapita, isha overdose. Kwa hiyo anafanya siku ya kwanza anapatia, siku ya pili anapatia, siku ya tatu mwenzangu jongoo anakuwa pandi mtungi eh? Anarudi chini, kila network ikitaka kupanda inashuka, na kuambia inapanda alafu inashuka pap, mara ghafla ndo mtoto wa kiume anaanza kujihisi, anajishuku, sijui mie nina nini na nini, kumbe ametumia vitu ambavyo havifai, hatakiwi kutumia, kwa sababu yeye tayari full network yake iko high speed LTE 5G. Sasa anarudi 0G.
Kando na pweza na supu yake,
Kuachana na kungumanga, mwanamume ukimpatia hiyo tende Na habat soda ukamtilia na maziwa, inakuwa kama milkshake fulani, unaitengeneza juisi yako ya tende. Mtoto wa kiume anakuwa anafurahia tendo la ndoa, yani mechi inakwenda si dakika 60, inakuwa dakika 120.
Katika kipindi cha utamaduni na sanaa leo tulikuwa tukijadili kuhusiana na utamaduni wa kitoweo cha pweza pamoja na supu yake, nikitumai msikilizaji umefurahia makala hii. Kufikia hapa sina la ziada, hadi wakati mwingine. Jina langu ni Fathiya Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya.